Kusema ule ukweli, serikali ya William Ruto imekuwa ni serikali ya uongo, ni serikali ya mauaji, ni serikali ya kutenga. Mr. Speaker, this is the first government in this country ambao tumewahi kuona inauza uwanja wetu wa airport. Wabunge hamjambo? Tusalimianeni hewani tuone kama tuko pamoja jameni. Inua mkono wako kama tuko na nyinyi hapa.
Salimia nani? Wao watafuta makonga.
Mr. Speaker,
Alafu mulike kiatu.
mimi nashangaa ni kwa nini
Mulike kiatu. Sasa kiatu imulikwa kila siku.
hii serikali ya William Ruto wa Kenya wamechukia. Mr. Speaker, nitatoa mfano mmoja.
Oh, 10.
Hata kwenu nyumbani mahali uko na baba na mama, na uone baba anaiba kahawa usiku anaenda kuuza, nyinyi watoto wa ile boma hamwezi muunga mkono. Anaiba mahindi ambayo mnaenda kupikiwa anaenda kuuza, hamwezi kubaliana na yule baba hata kama ni baba yenu. Kweli urongo? Hiyo ndio imefanyika ndani ya hii Kenya, ya kwamba serikali ya William Ruto walituahidi heaven, walituahidi mbinguni. William Ruto aliingia kanisani akatuambia, nikiingia hapa mifereji yote ya maji itakuwa inatoka maziwa, tukakubali. Mr. Speaker, kusema ule
Leo kuna kitambaa kati ya Mungu.
ukweli, Wakenya wamechoshwa na rais ambaye tuliomchagua
Na mtu analia chooni.
na wingi. Mr. Speaker, ako ni katululu, ako ndio uwanga nalipa nako ndeni. Mr. Speaker, kusema ule ukweli, serikali ya William Ruto imekuwa ni serikali ya uongo, ni serikali ya mauaji, ni serikali ya kutenga. Mr. Speaker, this is the first government in this country ambao tumewahi kuona inauza uwanja wetu wa airport kwa Adani. Mpaka Trump akauliza akiwa Amerika, huu rais anauza airport, nje kukaleta shinda hapa Kenya atatorokea wapi?
Naomba memba ambaye yuko kwenye floor azingatie taratibu ambayo iko katika bunge kwamba mada tunayojadili ni performance ya sitting president. So na wewe usikodoe macho ukimsikiliza wakati ambapo iko nje ya mada, anaendelea kudanganya. Anajenga nini na mtu anaendelea kumpiga rais?
Mr. Speaker, sijui ndugu yangu mnamuitanga profesa wa nini? Mr. Speaker, we are talking about the performance of our president. Na mimi naeleza ni kwa nini Wakenya wamemkataa. Sasa yeye profesa ni ndevu yake ndefu, aoni yeye. Mr. Speaker, ni ndugu yangu mkubwa.
Ongea na profesa. Utafanya watu waingilie hizo meno pia.
Mr. Speaker, mimi nasema namna hii. Wakati William Ruto anatuambia amekodisha Kenya Power and Lighting kwa ndani kwa miaka 30, shirika ambao ni la Wakenya. Hata serikali ya Kenyatta haijawahi fanya namna hiyo, serikali ya Moi haijawahi fanya namna hiyo, serikali ya Kibaki haijawahi fanya namna hiyo, serikali ya Uhuru haijawahi fanya kitu kama kile kiliyofanywa na His Excellency William Samoei Ruto kuuza Kenya Power and Lighting kwa ndani. That is the performance. Mr. Speaker, this is the first government ambayo Kibaki aliwacha wanafunzi wa primary schools wote Kenya mzima wanalipiwa 22,800. Hii imeteremka mpaka 10,000, na hata hii 10,000 haifiki shuleni.
8,000 8,000.
Nakwambia urongo, nasema ukweli. Nasema ukweli.
Ya kwamba hesabu liliyopigwa. Mr. Chairman, nini ndugu yangu? Usinione utusumbue hapa. Mr. Speaker, Wakenya wamechozwa na hii serikali. Hii ndio serikali ya kwanza vijana 60 waliokotwa kwa mangunia Dandora. Dandora, vijana miaka 25 kuteremuka. Gen Z. Hata kama serikali zingine zilikuwa zinaua, lakini zilikuwa zinaua na siri. Tulikuwa hatujui kama watu wanauawa. Hii iliuawa wazi. Mizoga inachukuliwa Dandora. Mr. Speaker, this is the first government kushuti mtu direct wakati ya maandamano, mtu anaandamana na simu na COF anapigwa risasi. Mr. Speaker, hii ndio serikali ya kwanza kurusha gari ya wanafunzi wa kike tear gas Nakuru juzi. Wewe unatuambia Wakenya watakuwa na imani na hii serikali? Mr. Speaker, mimi nilisema hapa na nitaendelea kusema mpaka kesho ya kwamba Biblia inasema kilichokataliwa duniani hata pale juu mbinguni kimefanya nini? Kimekataliwa. Mr. Speaker, hiyo hapa si Korani haina hiyo maneno. Korani haina hiyo maneno. Mr. Speaker, namalizia nikisema namna hii. Kusema ule ukweli, wacha Mr. Speaker kutuuliza Ruto aendelee ama afanywe nini. Mr. Speaker, ingelikuwa inatakikana Ruto awe ameresign wakati wale vijana waliouawa pale Dandora. Ilikuwa inatakikana aresign. Mr. Speaker, ile kazi kubwa William Ruto ametufanyia ama maendeleo aliyofanya, he was the first president to impeach his deputy president. Hiyo ndio performance ya kwanza. Mr. Speaker, he is the first president to increase duty, ushuru. He is the first president kukata wafanyikazi wa hii nchi housing levy, ambayo pesa ndio ilikuwa inatembea kwa hawa Wakenya wengine wanapata kakitu. That's why unaona in Kenya we have a lot of dwellers, watu ambao wanaomba, watu ambao wanaishi chini ya ndora moja sababu ya hii serikali. Mr. Speaker, 2027 hii inasema kabisa 2027 hakuna maneno ingine,
Kiatu leo tumeonyeshwa.
ni Ruto aende nyumbani. Hatuna maneno ingine. Asanteni sana na Mungu awabariki. Pigeni makofi jameni.
Nani atampeleka hujamwambia Wakenya?
Kalonzo Musyoka.
Nyuma ya Matiang'i, nyuma ya Matiang'i.